Oye! Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jengo jipya la uhamiaji oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mwaka wa fedha wa huu ambao tumeanza kutekeleza mwezi huu 2025 2026, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga jumla ya shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha miradi ya idara ya uhamiaji inayohusisha mambo yafuatayo na kwa kumaliza miradi kama hii ambao tumeuzindua hapa Busega. Tutatumia fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa ofisi za uhamiaji maeneo mbalimbali ya nchi. Katika mkoa wa Simiyu kwenye bajeti ya 2025/26 ambayo tumeanza kuitekeleza mwezi huu, Idara ya Uhamiaji imetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkoa wa Simiyu. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kutumia rasilimali fedha tunazozipata ndani ya nchi yetu, lakini kwa kuleverage na mashirikiano mazuri na diplomasia nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameijenga duniani, kuhakikisha tunaendelea kupeleka huduma nzuri kwa wananchi wetu huko huko kwenye wilaya, huko huko kwenye tarafa zetu, kata mpaka vijiji. Niwapongeze idara ya uhamiaji chini ya uongozi wa CGI mahiri kwa kuendelea kutoa huduma bora za kiuhamiaji kwa wananchi na wageni, na hivyo kuwezesha hata idadi ya watalii kuendelea kuongezeka siku hadi siku, kwani idara ya uhamiaji mnashirikiana vyema na Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye kutoa customer care nzuri kwa watalii. Kazi hii nzuri na ushirikiano huu CGI naomba uendelee. Ndugu washiriki, katika kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, naomba nafasi hii niitumie kuelekeza idara ya uhamiaji kuwekeza nguvu zaidi katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kuimarisha doria na misako muda wote ndani ya nchi yetu, mikoa yote na wilaya zote. Muda wote lazima tuendelee kuimarisha doria na misako usiku na mchana, na hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu na hata baada ya uchaguzi mkuu, kuhakikisha hakuna mgeni au kikundi cha wageni wenye nia ovu ya kuhamasisha au kuchochea uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Jambo hili liendelee kufanyika muda wote, usiku na mchana, kipindi hiki cha uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Kuendelea kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya uraia, kutatua kwa haraka mapingamizi ya uraia kwa wagombea wa nafasi mbalimbali kwa kufuata sheria na taratibu katika kipindi hiki cha uchaguzi, na kuendelea kushirikiana na NIDA kutoa vitambulisho vya utaifa. Wizara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuimarisha udhibiti wa wahamiaji haramu. Idara ya Uhamiaji imejipanga kimkakati katika kushirikiana na makundi mbalimbali ya wananchi ikiwemo watendaji wa kata na shehia, wenyeviti wa vijiji na mitaa, pamoja na viongozi wa vitongoji, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, ili viongozi hawa wawe sehemu ya kuelimisha jamii kuhusu namna ya kumtambua mhamiaji au mgeni katika maeneo yao, hususan katika mikoa ya pembezoni. Nitoe rai kwa wananchi kuendelea kuwa raia wema kwa kuishi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu, hasa katika kuelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi, lakini na hata baada ya hapo. Nchi yetu lazima kuhakikisha vyombo vyetu vya usalama vinashirikiana na vyombo vyote vya mambo ya ndani na vyombo vyote vya usalama na ulinzi vilivyoko ndani ya nchi yetu kuhakikisha tunu na amani na mshikamano wa nchi yetu tunaendelea kulinda kwa kila namna. Niwaombe wananchi muendelee kusaidia kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama pale mnapokuwa na mashaka ya mgeni au matendo ya uvunjifu wa amani katika maeneo yenu mnayoishi.
Jengo hili ni jengo la kisasa kabisa ambalo lina aina zote za vitendea kazi vya kisasa, na jengo hili litatuendelea kutupa morali na ari ya kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa jengo ambalo umezinduliwa hivi punde ulianza tarehe 28 Oktoba 2024 ambapo na leo limekamilika. Mradi huu umetumia jumla ya shilingi milioni 628,000 ikiwa umefadhiliwa 100% mpaka kukamilika na Shirika la Kimataifa la Uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukuhakikishia kuwa mradi wa jengo hili sambamba na miradi mingine iliyotajwa hapo awali, Idara ya Uhamiaji itaendelea kuitunza vyema. Hivyo tunaahidi kutumia kwa makini na kulinda thamani pamoja na vifaa vyote vilivyomo katika jengo hili.
Tunajua jengo hili zuri sana, pengine niseme ndio jengo zuri zaidi la uhamiaji katika mkoa wetu, limejengwa hapa Busega. Watu wanaweza wakaanza kufikiri kwamba kwa nini isingejengwa kule mkoani na kadhalika, lakini tunaamini kwamba wilaya ya Busega imepakana na ama iko sehemu ya maji, imepakana na Ziwa Victoria, na Ziwa Victoria limepakana na nchi za Kenya na Uganda, na kwa hiyo uhamiaji hili ni sehemu ya lango kama alivyosema Kamishna General, ni lango ambalo linaweza likawapokea ama wahamiaji ama wasafiri ama watu wengine ambao kupitia usafiri wa maji wanaweza wakaingia katika nchi yetu bila utaratibu. Na kwa mimi nafikiri limetumika busara sana kutoa kipaumbele kwa wilaya ya Busega kujenga jengo hili pamoja na kuweka vifaa ambavyo ni makini, vifaa vya kisasa ili kuendelea kutunza usalama wa nchi yetu. Na namshukuru sana Rebecca, ameelezea vizuri swala hili ili kuendelea kutunza usalama wa nchi yetu.